Twizere Mwami kuza kubyumva Mwami, twizere amajambo tuza kuvuga Mwami, kwaza kugushikira mu bwami bwawe Yesu Kristo. Uko uzoba waduhariye Mwami ushobora byose, uko uzoba watugiriye ikigongwe Mwami uraherahera. Reka dukenguruke dushime Mwami. Ehera aba bandi bakiri inyuma Mwami, mwaka kanya tutari kumwe Mwami, ariko bafise imitima yo kuza Mwami kugira ngo bumve ijambo ryawe Mwami, nabo nyene ntubibagire Mwami, ubagirire ikigongwe Yesu Kristo, ubagirire ikigongwe Mwami ushobora byose, kugira ngo Mwami twese Mwami duhurire Mwami hamwe, imitima yacu yakiriwe nawe, ubugingo bwacu bwakiriwe nawe, twese Mwami dukoranira hamwe. Urakoze Mwami kuri kumwe natwe kandi uza kutugirira neza, ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Murakoze cyane. Reka tubandanye na programme yacu y'uyu munsi. Acha tuendelee na programme yetu ya leo kugira ngo tubane twihutahuta kubyo byose, programme yose tuze kuyirangiza kuyu dufata akanya ko kwakira abashitsi.
Tunafika muda wa kukaribisha wageni.
Ndamuha umwanya umukozi w'Imana Reverend Pasteur, turi kumwe ngaha kugira ngo twakirire abashitsi.
Basi ni wakati tunaenda kukaribisha wageni waliotutembelea siku ya leo.
Kaze.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Kama wewe ni mgeni mara ya kwanza
Nomba ari umushitsi aribwo bwa mbere
ndo umekusanyika nasi, unaweza inua mkono tuweze kukupokea.
ari ukoranye natwe kuri uyu munsi,
Unaweza inua mkono ili
urashobora gushyira ukuboko hejuru.
kuna wale ambao tunakuwa muda mrefu hatuwaona, tukusanyike pamoja. Kama Mama Mugisha anaweza pepea kanisa.
Turasabye Mugisha ashire hejuru ukuboko, amaze iminsi twinjirana hamwe,
Amen, amen. Nafurahi kumuona tena,
turanezerewe kumubona kandi,
ila nikiangaza macho naona kuna wageni wapya ambao wameingia sasa hivi.
ariko iyo ntereye amaso hariya ndabona abashyitsi binjiye.
Tunaweza kuwakaribisha wasimame,
Turashobora kubaha kaze kugira ngo bahaguruke
alafu wasalimie kanisa
kandi baramutse ishengero.
kutoka Newport News.
Ubu avuye muri Newport News.
Hawa ni watoto wetu, wanatupenda sana.
Aba ni abana bacu baradukunda cyane, baramutse ishengero kandi
Wasalimie kanisa tena. Tunafurahi kuwaona.
turanezerewe kubabona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Zawadi na toka Newport News.
Amen.
Ati izina yitwa Zawadi, avuye muri Newport News.
Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Angela, natoka Newport News.
Ati ku izina yitwa Angela, avuye muri Newport News nawe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Furaha, pia natokea Newport News.
Nawe yitwa Furaha, avuye muri Newport News nawe.
Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jacqueline, pia natokea Newport News and nawasalimu wote kwa jina.
Amen. Yupo mwingine kule nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Kwa majina naitwa Mkeshimana. Nilipenda leo tuchangie neno la Bwana. Mbarikiwe.
Amen. Amen.
Izina yitwa Nkeshimana, Mukeshimana, n'umunsi yanezerewe gusangira ijambo ry'Imana hamwe.
Kanisa, mnafurahi kuwapata wageni?
Muraryohewe kuronka abashitsi,
Tuwasalimu jina la nani?
tubaramutse wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi.
Amen. Asante sana.
Reka dushimire n'abashitsi bacu b'uyu munsi.
Tuwashukuru tena wageni waliotutembelea.
Mbega tubabwire gute, bazogaruke ntibazogaruke?
Warudi ama wasirudi?
Amurumva ko muzogaruke, ntimuhereze aho nyene, n'ejo tubabone mugaruke.
Amen. Mmesikia kwamba wamewapenda kwamba mrudi tena na siku nyingine.
Imana ibahezagire cyane.
Mungu awabariki sana. Ulimwengu mzima, nani kama Mungu wetu?
Jina la Yesu,
Aliye hai, ninaomba uwatendee mema, ninaomba ujitukuze.
kwa jina.
Haijalishi uzito wa magonjwa, haijalishi ukali wa magonjwa, ninajua ya kwamba wewe umesema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili na hakuna jambo gumu mbele zako.
Haleluya. Baba onekana, Jehova. Baba tunakuinua. Wote wanaotaabika kwa magonjwa, wote walioshikwa na nguvu za ulimwengu wa giza, wachini mizimu, washindwe
Ninajua ya kwamba yote yawezekana kwako. Bwana, ninamuweka Baba wa Thabiti mikononi mwako, ukumbuke mahali alipo katika kitanda cha magonjwa.
Mungu onekana, tembea kwa wakati wa sasa. Baba tetea wako, Baba tetea wote ambao
Enda ukamguse, enda ukamganye, enda ukamponye Mungu wa Israeli.
wakiwa hawawezi, acha mkono wako utembee tembee, kuwagusa wote walioshikwa na nguvu za ulimwengu wa giza.
Bwana, ujitukuze kwa ajili yake. Mungu wa Israeli, ninaomba neema ya uponyaji ikutane naye katika jina la Yesu Kristo.
Baba tembea tembea ndani ya kundi hili, Baba tembea tembea ndani ya kanisa lako Baba, osha, Baba osha, safisha Baba, waguse wote waliojikatalia, wote walioshindwa Baba wawezeshe, Baba waguse, acha malaika wako watembee kuwagusa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Usikubali mipango ya adui ipate nafasi. Usikubali adui zake wafurahie kushindwa kwake, bali simama katika matendo yako ya Mungu, akuone jinsi ulivyo Baba huyu, na ataendelea kushuhudia matendo yako makubwa.
Ndiyo Baba, ndiyo Mfalme,
Yesu, ninakushukuru maana utatenda. Ninainua nchi ya Kongo mikononi mwako.
ndiyo Baba, ndiyo Mungu.
Bwana, ni wewe ndio uliumba nchi hiyo, na watu ambao wanakaa huko ndani ni wewe ilikupendeza wakae huko.
Wewe ni mwema, wewe ni Baba, tunakuja mbele zako kesha katikati la nchi ya Kongo.
Yesu, ninaomba uende ukalete amani na salama katika nchi hiyo.
Baba tunaomba uonekane, Baba tunaomba uonekane,
Bwana, naomba mkono wako ambao unatuliza, ambao unaleta amani, unyooshe kwa ajili ya nchi hiyo, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
uonekane Jehova, kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Tizama damu za watu wasiokuwa na hatia zinamwagika usiku kama vile mchana. Yesu, sema jambo moja kwa ajili ya nchi hiyo. Yesu, tenda jambo moja kwa ajili ya nchi hiyo. Yesu wangu, ninakulilia kwa ajili ya nchi ya Kongo. Onekana Yesu wangu, onekana Mungu wa miujiza. Tenda jambo jema katika nchi hiyo, leta amani na salama. Tuliza bahari Baba, tuliza upepo ambao unavuma katika nchi hiyo, leta amani na salama katika nchi yote mzima. Bwana, usinyamaze kimya. Ninaomba Bwana neema yako iwazunguke, kama vile ulisema jambo kwenye bahari na zoruba ikakutii. Ninajua ya kwamba unaweza. Bwana, sema neno moja kwa ajili ya vita hii Bwana, na neno lako liende likatawale, na neno lako liende likakae, Mungu wa Israeli, na liende likafanye kazi katika nchi hiyo. Ninaomba Bwana wasaidie askari wetu ambao wako katika shamba la mapambano. Ninaomba Mungu wa Israeli uweke ushindi kwa upande wao katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Usikubali adui aingie na kudharau na kudhoofisha askari hawa, ila Mungu wa Israeli watie nguvu na uwape ushindi usiku kama vile mchana, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru maana tunapokuomba wewe wasikia, maana wewe ulisema wewe si Mungu aliye mbali, bali wewe ni Mungu aliye karibu. Ukasema tukuite na wewe utatuitika na utatuonesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Bwana, tuko hapa, utuonekanie miujiza na ishara yako Bwana iambatane nasi, usituache wala kutupungukia. Kama vile tumeanza na wewe, ninaomba uendelee pamoja nasi hadi tutakapofika ukingoni. Tutalisifu na kulitukuza jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, naomba na kushukuru Mungu. Amen.
Kama wa kwanza alivyokwisha kuomba, nasi hatujakuja kubadilisha, bali tunakuja kuunga mkono Baba, tukiongeza haya machache mbele zako Jehova. Jehova Mungu wetu wa ajabu, mfalme wa wafalme, tuko mahali hapa kama vile neno lako limekwisha kusema kwamba leo kuna kitu. Tunaomba umimine mvua, mvua ya baraka, mvua ya nguvu zako, wa malaika washuke wawe pamoja nasi mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaalika uwezo wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika mamlaka yako kwa jina la Yesu. Tawala, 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 tawala.
Kila mmoja aliye mahali hapa aliyepungukiwa kwa jina la Yesu apokee nguvu mpya, apokee nguvu mpya, apokee nguvu mpya. Acha mamlaka yako, acha nguvu zako, acha moto wako kwa jina la Yesu. Amsha kila aliyelala, amsha kila aliyelala. Baba, tembelea wanabii, tembelea watumishi. Baba, tembelea kanisa, wa baba kwa wamama, watoto wadogo wa kiume kwa wa kike, kwa jina la Yesu. Asante Jehova, asante Mfalme. Tunainua tena hitaji la ununuaji wa kanisa. Ee Mungu wetu mtakatifu, ukawaambia watu hapo kale, kwa nini wanajenga nyumba zao wanazipaka marangi mazuri, lakini wewe ukiwa hauna mahali pa kulala, mahali pa kutulia. Baba, tunaomba utuwezeshe katika hitaji hili. Peke yetu hatuwezi Mfalme, lakini ukiwa mbele yetu Baba tutaweza. Mfalme wa wafalme, tunaenda kuondoa Mfalme wa wafalme mtakatifu, pepo ya ugumu wa utoaji tunasema ishindwe na kuregea. Regeza mioyo walio wako, fungua baraka, fungua vipato, ili jengo ilipate kuonekana kwa uwezo wako, sio kwa uwezo wa mwanadamu. Leta utayari, leta kukubali, leta mfalme wetu kiu na njaa ya kufanya kazi ya kujengea maskani. Asante Mungu, asante Mfalme, tunakuonyesha ibada yetu ya leo. Mfalme wetu mtakatifu, timiza mapenzi yako kwa ibada yetu ya leo. Mkono wako uonekane, nguvu zako zionekane, zitembee tembee, tuzione kwa macho. Muujiza wako kama muujiza ulioonekana huko Yerusalemu, Roho wako aliposhuka kwa mitume, ndio muujiza tunaohitaji Baba. Acha kila mmoja aliyeleta mahitaji yake umpokee Baba, mahitaji ya siri uyapokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna Mungu mwingine ila Baba wa mbinguni. Ndio maana tuko mahali hapa tukileta neno lako la leo mikononi mwako, tukileta Baba programu yote, neno katika nyimbo, katika jina la Yesu Baba onekana. Asante Mungu, tunachopinga ni mamlaka yote hiyo isiyotokana na mapenzi yako, bali tunaomba Roho wako Mtakatifu ashuke na kutawala kanisa lako. Tukihitaji ukimya, ile pepo ya fujo tukiikataa kwa jina la Yesu Kristo, pepo ya distraction tukiikataa kwa jina la Yesu. Acha neno lako liwe na nafasi ndani ya maisha yetu, atakayenena umuongoze. Asante Mungu wetu, tunaomba machache Baba, tukijua utatenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wanaotukosea, na usitutie bali utuokoe na yule
Majaribuni, mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako
na nguvu na utukufu hata milele. Amen.